Naam, nilivyokuwa nikisema ni kwamba maisha ya binadamu ni safari na safari ni hatua.
Naam.
Kwa hivyo kila binadamu ana hatua ambazo anapaswa kupitia katika makuzi yake ama ukuaji wake, hivi kwamba akafikia ile tunasema ni umri wa makamo na akawa ni mzee. Kwa hivyo tunaanza na utotoni pale ambapo mtoto ndiye anafunzwa kuzungumza, anafunzwa tabia na vitu kama vile. Anafikia katika umri wa kubalehe ambao ndipo wengi sasa huingizwa katika ndoa za mapema. Katika hii stage ya kubalehe ama adolescence ni kwamba yule mtoto kiakili kwanza hajakomaa.
Naam.
Kwa hivyo kuna baadhi ya maamuzi ambayo hawezi kuyafanya kwa sababu maamuzi yake na fikra zake zinaongozwa hasa na zile kemikali ambazo zinaitwa hormones. Kwa hivyo mara nyingi anaamua hili, mara akageuka akaamua lile. Kwa hivyo hajakomaa katika maamuzi, hajakomaa katika upevu wa akili. Ndipo utamuuliza leo nataka kuwa nini, akakwambia nataka kuwa daktari. Muulize baada ya wiki moja, atakwambia nataka kuwa engineer na vitu kama vile, kumaanisha kwamba katika kukua kwake, katika makuzi yake ni kwamba hajapevuka kiakili. Sasa ukimchukua mtu kama huyu ukamuingiza katika jambo zito ama maamuzi mazito ya ndoa, ni kwamba umemtesa kiakili, kwa sababu hata unapomuuliza kufanya maamuzi ni kwamba akili yake haina uwezo wa kuweza kuangalia mambo kiundani na kuangalia pande zote za kila swala kabla ya kuamua kwamba hili ndilo sawa na hili silo sawa.
Naam.
Kwa hivyo watakuwa wameruka hiyo hatua ya kwamba anaweza kutapatapa kimawazo na anaruhusiwa katika stage hiyo ya kubalehe, anaruhusiwa kutapatapa kimawazo kwamba leo hii anapenda hiki, kesho hapendi. Leo hii anataka kile, kesho amegeuza mawazo yake. Lakini katika ndoa inahitajika kwamba mtu awe na uwezo wa kufanya maamuzi ambayo anaweza kusimama nayo na ni ya kudumu, kwa sababu ni maamuzi ambayo yanaathiri maisha yake yote.
Naam.
Kwa hivyo unapomrukisha hatua hii ya kukua katika kufanya maamuzi, ni kwamba umemtesa, baadaye atafanya maamuzi ambayo hayafai. Ndio unapata wengi wataingia katika ndoa, atazaa ndio, atajifungua, atapata watoto, lakini atawatelekeza wale watoto na kujaribu hata kufanya maamuzi ambayo hayafai, ama anajitoa uhai, ama hata anawatesa wale watoto ama kuwatoa uhai, kwa sababu anaona kana kwamba watoto hawa ndio waliomnyima utoto wake, kwamba watoto hawa ndio waliompokonya haki yake ya kuitwa mtoto yeye. Kwa hivyo akakuwa mama kwa sababu ya wale watoto. Kwa hivyo anakuwa na chuki hata dhidi ya wale watoto kwa sababu ya kurukishwa hatua hii ya kuwa mtoto yeye. Kwa hivyo hilo ndilo nilikuwa nagusia kwamba mtu akiruka hatua fulani, baadaye hatua hiyo katika maisha huja ikamwathiri, kwa sababu kuna vitu muhimu ambavyo alipaswa kufanya na hakufanya, kuna vitu hakupaswa kufanya na sasa pale kuzungumzia ndoa za mapema tukirejelea watoto Kaindo.
Haya basi, asante sana Kituzi na Fatma.
Naam.
Wazo la Kituzi limenikumbusha kule kwetu kuna wakati mmoja jamaa alitoa bibi. Sasa mchana yule bibi anacheza kati nje na watoto wenzake.
Na watoto.
Sasa ilikuwa ni aibu sana.
Aliruka hiyo stage.
Aliruka, naam. Naam, bila shaka.
Mpaka hata unakuta mtoto mama ana mimba na bado anabeba matango. Matango ni yale madoli na ni bibi ya mtu. Unakuta ananyusha doli matope ati ni mtoto. Maana kuna ile stage lazima kila mtu, hata ukienda kwenye mastage hizi za basi unaona wanaume watu wazima wakikimbizana wapigane mijudo chini waangushe mtu.
Lazima. Sana sana yanatokea.
Maana kucheza mwingine wamkuta akicheza na mchanga kabisa, anafanya mchanga, anafanya mchanga. Maana mchanga pia unaambia mwache mtoto acheze na mchanga.
Ama kupiga vichupa mateke utembee.
Ni mateke. Anapepeta, anapepeta, anapepeta. Hizi zote ni athari za kumzuia mtoto kukua. Tuache watoto wakue.
Bila shaka. Na ningetaka nifuatanishe wazo hilo na Fatma, je, wazazi au jamii huwa inajua ni hatari gani ambayo inawaingiza hawa watoto wanapowaelekeza kwenye ndoa zile ambazo kidogo zinaonekana hazikuwa na ule uhiari wa kujihusisha nazo?
Ukijaribu kuangalia sababu ambalo ama ambazo wakati huu hazifui dafu ama hazionekani kama ni sababu, wale wazazi walichelea aibu. Wakaona msichana amefikisha miaka 14, 15, wanaona kuna lingine ataleta nyumbani.
ataleta nini? Ataleta mimba.
Naam.
Wakachelea ile aibu. Kama ni mtoto wa kiume wako na huyu akienda kona hiyo jioni ya pili ya tatu ataletewa watoto hapa. Kwa hivyo acha tuchukue watoto wafanye nini? Waozwe na mapema. Kwa hivyo ile kuchelea na kuogopa aibu ndio kulipelekea wazazi wakubali kuoza watoto wakiwa wadogo. Lakini vile tumekuja tukibadilika, wakati huu wa zamani hata kama kulikuwa kuna mafunzo ya kike na ya kiume, wakati huu tumekuwa kuna miangazo mingi sana ya mafunzo. Kuna mitandao, kuna ma TV, kuna maredio, kuna kila kitu ambapo unakuta hawa watoto wako open shule, syllabus za shule pia zimebadilika. Unakuta wanafunzwa, wanaambiwa ukipata hivi utapata periods, utapata wet dreams, utafanya hivi. So unakuta kidogo ule uoga wazazi walikuwa nao umeanza kufanya nini hasa.
Kupungua.
Lakini shida ni kwamba hata ule sasa uoga ulipoondoka upande wa wazazi, shida ikaenda upande wa watoto. Unaona?
Naam.
Sasa watoto wenyewe ndio wanadhiki kaindo. Tusifichane, tuambiane ukweli.
Naam.
Watoto wa kike siku hizi unakuta mpaka mtoto wa miaka 7 akishavunja tu standard 7 unakuta mpaka wana maboyfriend. Wana mpaka mubaba. Na nakwambia kabisa mimi sitaki boyfriend, nataka sponsor. So unakuta madili yameharibika, na madili kuharibika kwenyewe ni vile nguzo ya familia ilifanya nini? Ilianguka. Na ndio nguzo ya familia ilianguka ndio ikaangusha mpaka nguzo ya society vile unasema. Kwa hivyo watu wanaona shida, wanaziona, lakini kuziepuka ndio hawajui wataziepukaje. Kwa hivyo ni shida ambazo zinafika pahali tukiziongelea kwa wingi kwa wingi kwa wingi katika umati umati umati, zinakuja, mimi huambia watu, zinakuja zinanaro ndani ya nyumba yako nga. Hasa wewe na watoto wako utawaambiaje? Wewe na watoto wako wa vijana utafanyaje? Maana tukisema society iko wapi? Tukisema wazazi wako wapi? Kila mtu na shida zake. Kwa hivyo hii ni shida inakumba wazazi, inakumba watoto, ambayo inakupelekea wewe mwenyewe ujiulize ungetaka value gani nao watoto wangu. Na mara nyingi nikiongelea kuhusu familia na watoto, mimi huongelea kuhusu malezi. Malezi ni kitu cha muhimu sana kujua unalea mtoto wako aje. Kwa hivyo hii kuchelea msichana atapata mimba ama kuchelea kijana atatia msichana wenyewe mimba ndio aoe mapema mfanye nini, ni jambo ambalo linakuja likipitwa na nini na wakati, kuongeleshe uweze kujikimu na uweze kujiweza na haja zao.